Sufuri IQRAFM, idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika awamu ya mwisho ya kipindi cha Dau la Iqra, ukiwa nami Shuaib Ali pamoja na wanahabari wenza Madina Ida na Ramla Abdi. Bila shaka tulikuweza kukuguzia tu mada tunayozungumzia hii leo. Kabla sijaweza kuzungumzia mada leo, kuna message hapa ningependa kuisoma, imetumwa na mwenzetu mmoja wa mandugu zetu, anasema leo saa 8 Gachagua aliahidi kupeleka ushahidi wake katika Judicial Service Commission, akisema kwamba yule jaji aliyemnyang'anya mali yake alikuwa ndio corrupt. Sasa turejee katika mada yetu ambapo kuna mazungumzo ambayo yananukia baina ya executive na judiciary, idara ya mahakama pamoja na serikali kuu ambayo inaongozwa na Rais William Ruto, vita ambavyo vimeingiliwa na wabunge ambayo ndio legislature hivi karibuni wakisema kwamba wataingilia kati, lazima kuwe na mazungumzo, wazungumze. Sijui wanaenda kuzungumza nini hasa, maana hapo hapo ndio kuna swali. What are they going to talk about iwapo kuna kesi zinazopinga ajenda za serikali hii ambao tunaenda kuketi nazo chini? Madina, vipi utakaa chini na mtu ambaye umeshtakiwa kwake? Kwa mfano kesi kati yako na Ramla mmeniletea mimi, alafu mimi na wewe tuketi chini tunazungumza kuhusiana na kesi hiyo, naingia akili kweli?
Si taswira nzuri kweli, kwa sababu mwisho wa siku yule ambaye amenishtaki atadhani kuwa na kushawishi.
Naam. Kuna njama kuna njama mahali.
Na mi nadhani mwisho wa siku idara ya mahakama ama lawama zote ambazo wameelekezewa yani hizo lawama zitaaminika kwa njia moja au nyingine.
Naam. Naam.
Ina maana mnakutana sasa hivi, mmekutana dhahiri, sasa hatujui mikutano mingapi mnakutana nyuma ya pazia.
Siri siri. Naam, naam.
Na nakumbuka awali wakati wa maamuzi ya uchaguzi, katika mwaka wa uchaguzi, bila shaka wapinzani ndio walikuwa wanasema serikali imeteka mahakama.
Naam.
Sasa hivi nashangaa sana.
Naam. What is happening?
Ehe, sasa serikali inasema kuna baadhi ya wapinzani na wengine wameteka mahakama.
Wanahonga mahakama ndio.
Sasa tutaamini nani? Mimi sioni kwao kukutana ni jambo la busara, kwa sababu mwisho wa siku hilo jambo litazua mambo mengi na lawama zote tutaziamini kwa njia moja au nyingine.
Ramla, is it a good picture that judiciary wanaketi chini na the executive? The executive wameshindwa, yani unatusi hii idara ambayo utakuja kuketi chini nao.
Kwanza inasikitisha sana kuwa Martha Koome ameamua kulegeza kamba, kwa sababu Martha Koome ako na backing ya watu wengi sana,
Ndio.
Kweli.
pinzani, LSK kwa jumla, wananchi, kwa sababu ukihoji wananchi wengi walikuwa wanasema kuwa rais hafai kuingilia maswala ya mahakama.
Kweli.
Kama unajua kuna hii backing yote kutoka kwa wananchi, wapinzani, wanasiasa wengine, kwa nini sasa umekuwa ni kama umekuwa dhaifu? Kwamba sasa wewe ndo unauliza, hata si rais sasa anauliza kwa mfano, je, si tukae chini pamoja tuzungumze kuhusiana na swala hili? And the fact that ni kesi ambayo iko kotini ama mahakamani tayari, kwa nini unataka kuna word natafuta, why do you want to risk hiyo situation mzima?
Naam. Naam.
Kwa sababu Wakenya ikifikia tarehe 25, maamuzi ambayo nyinyi kama mahakama mtakuwa mmetoa, you will look ridiculous. Kwa sababu watu watasema it's because mlikubali kuwa na hii sitting in the first place. Sawa, it's a good initiative kwa sababu ni swala ambalo linahusiana na Wakenya kwa jumla na amani ya Wakenya na mambo kama hayo, but at the same time mnaangalia the other side kuwa no one will no, yani people will no longer believe in your powers na mambo kama hayo.
Kuna mmoja alihoji kwenye upande wa Twitter katika maoni yake, alisema if they want to sit down, wakuje majaji, idara ya mahakama kwa ujumla, executive ikiongozwa na Rais William Ruto, upinzani ikiongozwa na Raila Odinga, LSK ikiongozwa na president wake, Kila mmoja alete mwakilishi wake.
Mwakilishi wake. Kweli.
Naam, alafu waketi ndo wazungumze.
On top of it, hata inafaa kukuwa publicized.
Exactly. Na ikuwe live.
Kama tu vile, yes, kama vile tu wanakaa katika parliament so that wananchi ambapo wao ni wale ambao watakuwa affected the most, kwa sababu kwa mfano ikipita hii swala la housing, ni Mkenya ataumia.
Ehe. Ndio. Ataumia kweli?
Kwa hivyo wanafaa kupublicize, si ati waende wakutane behind doors
Kweli.
Hamna hiyo.
ambapo hatujui ni nini mnazungumzia.
Kweli.
Let it be publicized. Ileteni kwa bunge mzungumze, ikuwe live session ambapo Mkenya kabisa kabisa pia yeye anajua ile proceeding
Naam.
Kweli.
vile ambavyo inaendelea.
Unajua huu mkutano ukifanyika utahujumu uhuru wa mahakama na utendakazi wake pia utahujumiwa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu haujui nini haswa kitajadiliwa na hawa wawili.
Kwa mahakama. Kabisa.
Lakini kama ulivyopendekeza, ni vizuri idara zote husika na sisi wananchi tuhusishwe, ndio kuepuka zile dhana potovu.
Yeah.
Naam. Alafu kuna mmoja pia alihoji, mbona Martha Koome alipendekeza, Martha Koome ndiye alipendekeza kikao hichi. Wa kwanza ndiye
Hapo sasa, hapo sasa.
Unajua hapo hapo nitamtetea.
alianza.
Unajua yule ni mwanamke, yule ni mama, na kama ujuavyo sisi wanawake ni watu wa kusuluhisha jambo na tuna urahisi wa kujishusha mwanzo kuliko hawa waume.
Naam.
Sasa yeye alichukua jukumu kama mwanamke, alijishusha ili ajaribu kusuluhisha tofauti kati ya executive na mahakama, kwa sababu yeye ndo mkuu. Sasa kama mkuu mwenzako hajishushi, yeye ni mwanamke alijishusha, lakini kwa upande mwingine kujishusha kwake kutatafsiriwa kivibaya na watu wengine kweli, kwa sababu
Kabisa.
Kwa sababu point yangu ilikuwa Martha Koome ndiye alipendekeza kikao hichi. Raila Odinga akapinga, kiongozi wa nchi William Ruto akasema yuko tayari kuketi chini, lakini kwa sharti moja, yeye ndo aongoze kikao hicho. Sasa aliyependekeza sasa tena yeye si kiongozi kikao hicho. Yaani rais tena ndiye atakuwa kiongozi kikao hicho. So how come mtu aliyependekeza kikao kusuluhisha haya mambo yote, vituko vyote vinavyoonekana baina ya mahakama na executive, alafu tena yule ambaye amependekezewa kwamba tuketi tuzungumze ndiye anataka tena kuwa kiongozi katika kikao hicho?
Lakini ni sifa ya rais wetu kama tujuavyo, rais wetu hupenda kuongoza, ndio maana hata ziara za nje anaenda yeye mwenyewe. Yaani yeye amevalia viatu vya kiongozi kikweli, ndio maana yeye ni rais na anataka kuwa mstari wa mbele kwa kila jambo.
Kuna ni sawa, lakini kuna mahali hufai kuingia kwa kiongozi, maana hii ni idara ya mahakama. Kwanza wewe mara mingi unaimba kama wimbo hapa, hakuna aliye juu ya sheria, hamna.
Kweli.
Kwa hivyo wewe kama kiongozi wa nchi ndio inafaa ukuje pale wa pili, unasema haya, tunaketi sisi na idara ya mahakama, ita a third party awe kiongozi katika ile kikao. Tuketi mimi nieleze mahakama 1 2 3, mahakama pia nieleze 1 2 3, alafu yule mmoja wetu kama ni kinara wa upinzani kwa mfano, ama ni LSK kwa mfano, waketi chini baina yetu tuzungumzie pale, kama Rami alivyosema pia ikuwe live.
Na the fact that hata Madina anasema ati anataka sijui kuvalia viatu za hawa watu wote. Kumbuka kuwa you cannot do everything all the time by yourself. Kwa sababu sasa ukisema tumemwona, which is ni makosa kubwa sana, kwa sababu the minute unapatia majukumu idara tofauti tofauti, wawache wafanye kazi yao, kwa sababu wewe the minute umewaweka pale, it's because unajua they are able, wanaweza kuwezesha kazi fulani.
Lakini tumemwona kweli.
Lakini the minute wewe kila mahali unataka kuinterfere, utainterfere, itafanya hawa watu pia wana feel intimidated, wanakuwa weak, wanashindwa kufanya ile kazi yao kikamilifu. Unaona? Sasa the fact that sasa umepita hii wizara hizi zote ambapo umejiweka kwa hizi kazi zote, wewe mwenyewe ndio unataka kuifanya. Sasa umefika the extent ambapo the only way wewe unaona unaweza kucontrol the judiciary is by criticizing them, accusing them, una accuse kwa mambo ambayo hayako, you do not have evidence. Sasa so that wao wakubali, wakuwe wadhaifu, wakubali kukaa na wewe chini. On top of it sasa unasema hata kukaa pale wewe hutaongoza, mimi ndo nitaongoza hizi talks. It's
Na ni kikao ambacho umealikwa. Yaani inaonyesha sifa ya ubabe na si sifa nzuri.
Imagine.
Na nadhani hii sifa ndio pia imesababisha yeye kuharibu mahusiano kati yake na viongozi wa nchi jirani.
kujipiga kifua.
Nilishangaa sana pia Buhari pale Sudan walitofautiana. Yaani ukikosa kukubali kile anachotaka, bila shaka jua kuwa kutakuwa tofauti kasemi.
Na unajua cha kusikitisha ni kuwa we are in a very dangerous zone, kwa sababu kwa mfano hii ikipita, kwa mfano wewe usha criticize judiciary na ushawaweka box vizuri, ina maana kuwa anything you want in future, anything you want in future, sisi hatutakuwa na say.
Inapita. Inapita.
Wale ambao wanafaa kututetea ambao ni judiciary, pia wao sasa hawana say.
Ushawateka. Ushawateka tayari.
Wamechukua ile back seat sasa.
Yaani sasa hivi tuko katika uongozi wa upende usipende.
Bas.
Kile ninachosema ni sheria. Na hapa jamani, sijui nini kifanyike. Nadhani kama vile walivyofanya katika mazungumzo yale kati ya wapinzani na serikali. Wajua waliteua, kuna timu ya kiufundi waliteua wawakilishi hapo, Ichung'wah walikuwa wanasimamia pande nyingine ni Kalonzo Musyoka katika yale mazungumzo kuhusu kusitisha maandamano.
Naam, naam.
Nadhani hili ni swala ambalo linahitaji jopo kazi, kwa sababu tukikosa kulisuluhisha basi nchi haitaelekea pazuri, na tukiangalia tumeanza vibaya. Ukiangalia hatuna mahusiano mazuri na majirani zetu.
Naam.
Sasa sijui tuelekea wapi.
Lakini jopo kazi ndio iundwe, Mwanaidi, kauli za Rais William Ruto zinafaa ziwe na ushahidi. Achukue ushahidi ndo uchunguzi uanzishwe.
100%.
Kweli.
Sasa kama ni mazungumzo tu, hakuna uchunguzi ambao itafanyika.
Kwa hivyo mimi I think nitamuunga Raila Odinga, nitaunga LSK kina Eric Theuri ya kuwa a sitting is not it's not an option. Haifai kukua.
Yaani mimi nasema unajua mazungumzo ni sawa.
Kwa sababu we are at a risk. As a future nation tuko at risk.
Mazungumzo ni sawa, ndio maana hatukatai mazungumzo sisi, lakini mbona tu katika kesi tu karibu tu ya Mlima?
Lakini wahusishe.
Ni hapa na hapa tu.
Imebakisha wiki moja.
Ni hapa na hapa tu. Mbona hatungefanya mkutano huu after your election?
Kweli. Mimi nadhani mazungumzo
Ushachaguliwa tu, tufanye mkutano.
Ndio uanze, kwa sababu wewe unahoji kuwa
haya
Ndio uanze.
mahakama has been jeopardized from the word go, si ati saa hizi ndio imeanza.
kweli.
Sisi tuingie pale.
So kwa nini saa hizi imekuwa? Kwa sababu labda kesi zako ndio zimepelekwa pale mahakamani, ndio unahoji kuwa kuna udanganyifu, kuna nini, kuna corruption ambayo inafanyika pale ndani.
Basi.
Why now?
Yaani unajua mazungumzo husuluhisha mambo mengi, lakini haya mazungumzo wawekeze mikakati na uwazi uwe na wahusika wote wahusishwe, na si sasa hivi, baadaye, kwa sababu
Naam. Naam. Naam.
It's a no no. For now it's a no no.
Basi. Wangoje kwanza kesi iamuliwe, kesi zote za dhidi ya serikali kuu, kesi zote dhidi ya executive, all the cases against the executive iamuliwe,
kesi
Iambuliwe.
waamue watakavyoamua kulingana na ushahidi wa mahakama. Iwapo itafavor executive au la, watajua wao, wafanye na wafanya wao, alafu baada ya pale sasa hakuna kesi dhidi yenu, tukae tuzungumze.
Intimidation haifai kuruhusiwa kabisa
Kwa sababu angalia, kwa mfano itakuwa sasa kila kesi ikija mahakamani, mahakama isimamishe, kutakuwa na mazungumzo kila mara.
hapo,
Sasa after every case sasa haya mkutano, after every case haya mkutano.
Mimi nadhani mazungumzo ambayo yafaa yafanywe ni mazungumzo wajadili namna ya kuzuia ama namna ya kudhibiti viongozi kuhujumu ama kukosa
ama kutoa matamshi kiholela.
kukubali maamuzi, hata si kuhusu hii kesi moja. Yani mazungumzo haya watafute suluhu ambao wataweza kufanya kazi pamoja na waweze kuheshimiana.
Naam.
Yani viongozi wamudu kuheshimu mahakama, lakini si mazungumzo kuhusu ushuru wa nyumba.
Madina, kama kuna mazungumzo yoyote ambayo inafaa kufanyika kati ya executive na judiciary, inafaa kukua executive, umesema kuwa mahakama iko corrupt. Yes, iko corrupt. Give me your evidence right now so that wale wahusika wote tuwatupilie mbali, because hauwezi chukua idara nzima ya judiciary useme wote wako corrupt without any evidence.
Yeah. Exactly.
Put that evidence down, tuonyeshe kuwa ni ABC so that we can take action.
Kweli.
Umeelewa?
Nadhani mazungumzo
Lakini that is the only mazungumzo so far ambayo inafaa kufanyika.
Exactly.
yafanyike, yani katika hao mazungumzo wajadili tutaboresha vipi utendekazi wa mahakama, tutaboresha vipi utendekazi wa serikali kwa ujumla, tutafanya vipi ili kesi, yani mambo ambayo yanahusu mahakama na utendakazi.
Mada hapa Madina, agenda.
Kama unaona iko lagged behind, kama unaona inafaa kuboreshwa,
Lalama zote zijadiliwe.
yeah. Kwa nini unaona inafaa kuboreshwa?
Agenda hapa kidogo jamaa. Agenda hapa sio kuboresha mahakama. Agenda hapa ni we are corrupt.
We are corrupt.
Give us evidence.
Give us evidence, period.
That is the point hapa.
Yes.
Hakuna sio mahakama haifanyi kazi, hizo haifanyi kazi.
Si ati mambo sasa tunaenda kunegotiate kuhusiana na housing bill na health bill, no.
Hakuna.
Kwa sababu hizo tayari ziko katika mahakama na tunajua vizuri sana kesi yoyote ikiwa mahakamani haifai kuzungumziwa. Hata sisi wenyewe kama wanahabari, kesi ambazo ziko mahakamani hatuzungumzii,
Hatuzungumzii.
Kweli.
hatufai kuizungumzia. Sawa?
Imagine if it was you, Madina, ndio umetoa kauli kwamba mahakama iko corrupt. Ungekuwa hapa?
Ah, ungekuwa.
Ungekuwa hapa kweli? Ah, imagine. Hizi sheria zina work tofauti kwa Kuna wengine wanasazwa kama sisi, wacha tuzungumze tu mahakama iko corrupt hapa, uone kama utakuwa na sisi jioni.
Kweli. Na nadhani Alafu nadhani jambo lingine ambalo linafaa lijadiliwe katika mazungumzo ikiwa yatafanyika, hawa viongozi waeleweshwe sheria, katiba imesema nini, kwa sababu juzi kuna kiongozi ambaye alisema, alipendekeza sijui mgao wa fedha upunguzwe.
50%.
Naibu rais alisema kuwa nitaenda mahakama kuondoa sijui jaji fulani ambaye alinitoza sijui dhamana ya shilingi ngapi.
Naam. Ndio.
Yaani hawa viongozi pia katika hao mazungumzo, hebu waeleweshwe nini cha kusema, nini si cha kusema, waeleweshwe sheria, kwa sababu ni kama hawajui sheria. Wanalaumu idara ambayo inatekeleza haki kwa kufanya maamuzi mbalimbali ama kwa kuamua kesi mbalimbali, lakini wao wenyewe hawafahamu kazi zao na hawafahamu sheria ilivyo, na wanafaa waeleweshwe kuwa hakuna kiongozi ambaye ako juu ya sheria.
Naam. Naam, bila shaka.
Kabisa.
Tusiegemee pande moja tu, pande ya mahakama, ilhali makosa yako pande zote mbili.
Naam. Kweli kabisa.
Unakuta pande hii viongozi yani wanatoa matamshi kiholela bila kujali haki.
Naam.
Na pande hii nao kuna baadhi ya makosa mawili matatu yafaa.
Naam.
Sasa lalama zote pale zijadiliwe, lakini wasikutane kujadili kesi fulani.
Naam. Exactly. That is our point.
Hapo tumekubaliana 100%.
Leo hatupingani
Ehe. Naam.
Hapo
leo.
Hapo
leo tumekubaliana kabisa.
Wacha tumpe mpendwa msikilizaji angalau tupe maoni yake, anadhani vipi?
Naam.
Je, haya mazungumzo ni sawa yafanyike? Na yakifanyika, je, yataleta suluhu?
Ama ni nini inafaa kujadiliwa?
Ehe. Sasa namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881, SMS ama ujumbe mfupi 0727 msikilizaji 444454 07.